Kasi Media. Wow.
Tunapoelekea kufunga mwaka kunakuwa na shamra shamra nyingi za wananchi kufurahia na kuona wanavuka mwaka mpya salama na kuingia mwaka mpya wakiwa salama. Katika kusherehekea sikukuu hiyo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga kuhakikisha kwamba sherehe hiyo inaenda vyema na wananchi wanasherehekea kwa amani na utulivu mapokeo ya mwaka 2023. Aidha, tumejipanga kuhakikisha katika nyumba za ibada, kumbi za starehe na maeneo mengine yanakuwa na ulinzi wa kutosha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa na vijiji vyetu. Pia tutakuwa na doria za magari miguu ambapo yatafanyika katika wilaya zote za mkoa wa Arusha. Katika kusherehekea sikukuu hiyo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Arusha tunatoa maangalizo yafuatayo. Moja, kwa upande wa upigaji wa fataki, watakaoruhusiwa ni wale ambao tu wamepewa vibali na wanatakiwa kufanya hivyo katika sehemu ambazo hazina makazi ya watu. La pili, ni marufuku kuwapeleka watoto katika nyumba au kumbi za starehe zenye vileo. La tatu, ni marufuku kwa waendeshaji wa vyombo vya moto kuendesha wakiwa wamelewa au kwa mwendo wa kasi. Namba nne, ni marufuku kuchoma matairi au kupanga mawe barabarani na kusababisha uharibifu wowote katika mali ya mtu yoyote wakati wa kusherekea sherehe hizo. Namba tano, wamiliki wa kumbi za starehe wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda halisi wa kufunga na taratibu zingine. Alikadhalika, wanapaswa kuzingatia usalama katika maeneo yao kuhakikisha hawajazi watu kupita uwezo wa kumbi zao. Na la mwisho, wananchi wanakumbushwa wasiache nyumba zao bila kuwa na uangalizi wanapokwenda aidha katika ibada au katika sherehe za kusherekea mwaka huu mpya 2023. Pia katika siku za hivi karibuni katika mkoa wetu wa Arusha kumekuwa na ongezeko la mvua nyingi ambazo kwa bahati mbaya zimeweza kusababisha madhara kwa wakazi wetu watatu wa mkoa wa Arusha, ambapo Baraka Elias huyu ana miaka 17, mwanafunzi ambaye alikuwa amechaguliwa kuanza kidato cha kwanza katika kijiji cha Losimingilo wilaya ya Monduli, pamoja na Sananda Lekishoni ana miaka 75, pia mkazi wa Losimingilo wilaya ya Monduli, walifariki dunia kutokana na mvua hizo. Alikadhalika Lemali Sayaleki huyu ana miaka 5, ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi Lunch wilaya ya Longido kijiji cha Ulbomba, naye alifariki dunia kutokana na mvua hizo. Katika tukio jingine, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka huu walifanikiwa kukamata watu wanne wakiwa na gari ya Toyota Hilux ambalo liliibiwa na madereva ambao waliaminiwa kulitoa katika mpaka wa Kasumulu kuelekea nchi ya jirani, na wakiwa njiani walibadilisha namba ya gari hizo kwa nia ya kutaka kuliuza mjini Arusha. Uchunguzi wa shauri unaendelea ili kuweza kubaini mtandao wa uhalifu huo. Mwisho ni waombe wananchi wa mkoa wa Arusha kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kama walivyofanya katika huu mwaka unaoisha ili kuhakikisha mji wetu unaendelea kuwa na amani na utulivu. Alikadhalika niwatakie wananchi wa mkoa wa Arusha heri ya mwaka mpya 2023.